Mambo ni vipi mwanafamilia wa BinaTv? Asante kwa ambao unaendelea kuwa nasi kila muda na kila wakati, unaendelea kutufuatilia kwa kila jambo. Leo nipo kukupa update ambazo zinaendelea kujiri katika kiwanda kizima cha burudani. Ndani ya mwaka wa 2024 ni mwaka ambao umeweza kuanza kwa aina yake. Mastaa mbalimbali wamekuwa wakirelease kazi zao na ngoma zao na video za ngoma zao. So leo nataka nije kukuletea uchambuzi kidogo wa ngoma ambazo zimeweza kutoka kwa sasa hivi na zimekuwa na ushindani mkubwa na kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yakiongelewa kuhusiana na ngoma hizo. Kubwa kabisa, star wa muziki Diamond Platnumz ameweza kuachia collab yake ambayo ameweza kufanya pamoja na Jay Melody, Mr Blue pamoja na yeye, ngoma inaenda kwa jina la Mapozi, ambapo siku ya jana basi imeweza kutoka official video yake na director wa video hiyo ni Ivan Created. Tunajua Ivan huwa hana kazi mbovu, yani mkono wake akigusa kitu basi huwa anafanya kitu kwa ukubwa zaidi. Na pia mwanadada Nandy pia pamoja na ALIKIBA King wa Bongo Flava wameweza kuachia Da Remix, ngoma ambayo Nandy aliweza kuitengeneza na kudedicate kwa Haji Manara pamoja na Zailisa. Sasa wameweza kutoa remix yake na ngoma hiyo imeweza kuwa na mwitikio mkubwa. Video yake imekuwa video ya aina yake kipekee. Ubunifu ambao umeweza kutumika pale ni ubunifu wa hali ya juu. Licha ya hivyo, pia jana Nandy ameweza kushare na sisi kwamba kuna collab nyingine, yani kuna remix nyingine kutoka kwa Usher Raymond kutokea huko nchini Marekani, msanii ambaye anaweza kufanya makubwa zaidi katika ulimwengu wa muziki na katika muziki wa R&B, basi ni msanii ambaye anaweza kufanya vizuri sana huko nchini Marekani. Sasa nipo kukupa update na uchambuzi kidogo kuhusiana na hizi video zote mbili. Usibanduke, kaa na sisi kukuletea zile update zote ambazo zinafanya vizuri na yale yote ambayo yanaendelea kujiri. Nitaenda kuchambulia hapa na utuambie mwishoni wa hii video au mwishoni wa hii sauti hapa au mwishoni wa hichi ambacho nataka kukidiscuss, utadondosha comment yako, utatuambia unaonaje na unasemaje juu ya hili hapa. Ngoma ya Mapozi ya Diamond Platnumz ndio ngoma ya kwanza kuweza kuachiwa mapema kabisa kwa mwezi huu hapa wa pili. Maana Diamond Platnumz aliweza kuachia ngoma hiyo ambayo ameweza kumshirikisha Jay Melody, Mr Blue pamoja na yeye. Ngoma hiyo ambayo tangu ilivyoweza kutoka, audio ambayo ipo inapatikana katika YouTube channel yake na katika platform mbalimbali, iliweza kufikia watazamaji takriban milioni 2.9, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuishikilia nafasi ya kwanza kwa muda mrefu. Na baada ya hapo Nandy basi naye akaja kutangaza kuachia ngoma yake pamoja na ALIKIBA ambapo ni Da Remix, na ngoma hiyo iliweza kutoka, basi wengi waliweza kudhani kwamba Nandy hawezi kuichukua namba moja, yani kumpindua Diamond Platnumz kutoka katika nafasi ya kwanza pale juu, lakini haijawa hivyo, na Nandy aliweza kumstaajabisha Diamond Platnumz baada ya kumgeuza na kuwa nafasi ya kwanza yeye hapo ambapo aliweza kung'ang'ania nafasi hiyo. Lakini pia kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaweza kuendelea katika mitandao ya kijamii. Tunajua Baba Levo ni mtu ambaye akisupport sana kazi nyingi za Diamond Platnumz, na aliweza kuandika ujumbe ambao uliweza kusomeka namna hii hapa, akidai kwamba hakuna ambaye ataweza kuichukua namba moja. Aliandika na kusema, ukivuka trendi namba moja leo niite mbwa, akaweka na vimoji vya kucheka, ambapo aliweza kucomment katika moja ya post ya Nandy, na Nandy hakuweza kumjibu chochote kitu baada ya kuingia namba moja. Basi Nandy akaja akachukua ile comment akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe ambao uliweza kusomeka okay bye. So kumekuwa na mvutano mkubwa ambao unaweza kuendelea baina ya mastaa hawa wawili, lakini ukienda kuangalia uchambuzi wa video ambayo imeweza kutoka ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz kwenye video hiyo hapo ameweza kuonyesha tofauti mkubwa sana na ameweza kuonyesha vitu vingi. Tumejua Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akionyesha makubwa na makucha yake katika video. Diamond Platnumz sio mtu ambaye wa kuzoeleka kwenye video. Ukiangalia video hii hapa ilivyo, ameonekana kuna seti mbalimbali akiwa supermarket, akichukua vitu, akiwa na warembo, akiwa anacheza, akionekana pia akiwa amevalia nguo za basketball, akiwa na mrembo mweupe anaweza kuonekana hapo. Ameonekana pia akiwa anapata mapenzi ya kitanga, tuseme leo hii mtu anapokuwa akikandwa kandwa. Hii ni moja ya kitu ambacho Haji Manara aliweza kukiposti baada ya kufunga ndoa na mpenzi na mke wake, mwanadada Zailisa. Aliweza kuweka hicho kipande akiwa anaoshoshwa miguu, akisafishwa miguu na mambo mbalimbali akiwepo pale. Diamond Platnumz aliweza kucomment na kusema hiyo ilikuwa ni idea yake, yani amemuwai. Na ukiangalia kwenye video hii hapa, naye ameweza kufanya hivyo hivyo akiwa amevalia msuli, akiwa anadekezwa, akinyonya, akipewa na maziwa kwenye vile vikopo vile vya kunyonyea maziwa vya watoto. So unaona ni namna gani Diamond Platnumz ameweza kufanya ubunifu mkubwa. Ukihamia kwa Nandy pamoja na ALIKIBA, Nandy pamoja na ALIKIBA, ALIKIBA kwenye scene au kwenye video hii hapa ameweza kucheza kama akiwa kilema, manake akiwa amekaa kwenye machela ambayo haiwezi kutembea, na Nandy alikuwa ni kama dereva bodaboda, aliweza kukutana na Abiria mzungu akampandisha. Baada ya kumpandisha akaweza kumpatia kitita cha pesa kikubwa sana. Nandy baadaye akaamua kwenda kununua gari la kumpelekea mpenzi wake la kuweza kujisukumia. So wameonyesha creativity fulani ambayo ya kiunique, sio watu wengi ambao hawakuweza kutarajia kuweza kuona. So Diamond Platnumz amezidi kuonyesha ukubwa wake na makucha yake juu ya ufafanuzi huu ambao tumeweza kupatia mdogo, sio mkubwa sana. Una lipi la kusema na una lipi la kudondosha kwenye comment? Tuambie kati ya Diamond na Nandy, Nandy ametisha zaidi kwenye video ya ngoma zao zote ambazo zimeweza kutoka na ambazo zinafanya vizuri kwa sasa katika digital platform zote. Sisi tuna sign out tukisema bye bye. Make sure una subscribe, una like katika YouTube channel yetu ya BinaTv, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Sisi tuna sign out tukisema bye bye. Yep.